Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amefunguka kwa mara ya kwanza baada ya siku ya Jumamosi ya wiki hii drone kutoka Lebanon kupiga katika makazi yake mwenyewe, makazi yake binafsi, sehemu anayoishi huko Caesarea, Israel. Kupitia mtandao wa kijamii wa X ameandika, jaribio la kundi la Hezbollah linaloungwa mkono na Iran la kuniua mimi na mke wangu leo lilikuwa kosa kubwa. Hili halitatukatisha tamaa mimi au serikali ya Israel kuendeleza vita vyetu vya haki dhidi ya maadui wetu ili kuhakikisha usalama wa siku zetu za baadaye. Natoa onyo kwa Iran na vibaraka wake katika mhimili wake wa uovu. Yeyote atakayejaribu kuwadhuru raia wa Israel atalipa gharama kubwa. Tutaendelea kuwaangamiza magaidi na wale wanaowatuma. Tutarudisha mateka wetu kutoka Gaza na tutawarudisha raia wetu wanaoishi mpakani kaskazini salama nyumbani kwao. Israel imeazimia kufanikisha malengo yote ya vita hivi na kubadilisha hali ya usalama katika eneo letu kwa vizazi vijavyo. Pamoja tutapambana na kwa msaada wa Mungu pamoja tutashinda. Maneno hayo kutoka kwa Benjamin Netanyahu. Lakini kama ambavyo nilisema katika makala zilizopita ni kwamba vyombo vya habari vya Israel ni kama vimezuiwa kwa kiasi kikubwa sana kueleza matokeo, madhara ya drone hiyo iliyopiga katika makazi yake. Hatujaona picha ambazo zinaonesha labda ilipiga sehemu gani, uharibifu wowote uliotokea, na hii ni kwa sababu kuna hiyo censorship, kuna kutunza siri ya kile ambacho kilitokea kule katika makazi yake. Lakini kama yeye mwenyewe amekiri kwamba lilikuwa jaribio la kumuua yeye pamoja na mke wake, basi hili lilikuwa ni jambo kubwa, na pengine sasa itabidi ajihadhari zaidi kwamba lolote linaweza kutokea kwa sababu ya kile ambacho Hezbollah wanaweza kufanya. Nimeeleza kwa urefu zaidi drone ambayo ilipiga na kwa nini Israel inapaswa kujipanga zaidi, si tu katika kulinda maeneo, lakini pia kuwalinda viongozi wake, kwa sababu wao pia hawako salama. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.